Bila shaka ndugu yangu unayenisikiliza sasa, una maono, ulishaitambua kesho yako, unatamani kuifikia, unatamani kufikia hatima maisha yako. Sasa nakuletea sababu sita ambazo usipokaa sawa zinaweza zikakufanya ukashindwa kufikia ndoto zako, ukashindwa kuyafikia maono yako, ukashindwa kufikia hatima maisha yako. Kuwa makini sana. Twende moja kwa moja, lakini kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, bonyeza subscribe. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za mafundisho yetu na kila update mpya. Sasa hebu tuende moja kwa moja. Namba 1 ni malengo lukuki bila vipaumbele. Kuna watu mwaka huu wamerudia pia kosa lile lile, pengine hata wewe unayenisikiliza umejikuta ukirudia kosa lile lile la mwaka jana, kwamba huwezi kufanya vitu vyote ndani ya miezi 12. Huo ni uhalisia. Kwa uhalisia hauwezi ukafanya vitu vyote ndani ya miezi 12. Lakini unachopaswa kufanya, chagua mambo machache ambayo utayapa rasilimali zako zote, kwa maana ya muda, nguvu, pesa, kuinvest katika kutafuta maarifa na ujuzi na kadhalika. Hii ndio maana ni muhimu sana kujua malengo yako ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Itakusaidia kuselekti malengo ya muda mfupi uyawekee kipaumbele, alafu na malengo ya muda mrefu uyape muda ili uweze kuwajibika kwa mambo kadhaa ndani ya miezi 12. Lakini pia jiwekee mpango mkakati kati ya miezi 12, uyaanze kwa siku, wiki, mwezi, mwaka. Lakini pia jambo la pili ni kutokufanya kitu kinachochangia kwenye ndoto yako. Kumbuka kwamba maono yako, ndoto zako zitakufanya uwe na tabia ambayo utatakiwa kuiwajibikia kwa kila siku. Watu wengi huwa wanaandika ndoto zao, lakini kisha wanaanza kukimbizana nazo. Anaandika ndoto zake, anaanza kukimbizana nazo bila kujua hatua na mikakati ya kufanya kwa kila siku. Aliwahi kusema Henry Ford kwamba watu wengi sana huwa wanaandika ndoto yao kisha wanaanza kukimbizana nayo. Alisema kuwa ukitaka kumla tembo hadi kumaliza, basi mkate vipande vipande kwanza. Mafanikio ya ndoto yako huwa yanaanza kwa siku, alafu yanakuja kwa wiki, yanakuja kwa mwezi, then mwaka. Ninachotaka kumaanisha kwamba tengeneza tabia ya kuwajibika kila siku, kujikuta unawajibikia maono yako. Sababu ya tatu ni kushindwa kujenga tabia zinazotakiwa. Kumbuka kwamba unapotaka kufanikiwa katika ndoto ambayo haujawahi kuifanikisha au hujawahi kufanikiwa katika maisha yako, inamaanisha kwamba unatakiwa ujenge tabia ambazo haujawahi kuwa nazo katika maisha yako. Kosa lingine wanalofanya watu, pengine hata wewe unayenisikiliza unalifanya, ni kuwa na ndoto kubwa alafu bila kujiwekea mkakati wa kujenga tabia mpya kuhusiana na hiyo ndoto. Unatakiwa ujue kwamba kama ndoto yako au maono yako au kesho yako au hatima maisha yako unaitazama kwa namna fulani, basi tengeneza tabia ambayo itakuwa ni ya namna ile unavyoiona kesho yako, alafu anza kuishi kila siku. Na jambo la nne ni kushindwa kujenga uwezo unaotakiwa. Kumbuka kwamba unapokuwa na maono, unapokuwa na malengo, unapokuwa na ndoto, ni lazima ufahamu kwamba je, kuna ujuzi gani au uwezo gani ambao hauna, ili ujifunze uwe nao, alafu uweze kufika kule unakotakiwa kuwa. Mfano, labda tuchukulie unatamani kuwa mwimbaji mkubwa sana katika ulimwengu huu. Sasa je, unafahamu kutunga nyimbo?
Unafahamu kupiga gitaa? Unafahamu kupiga kinanda au keyboard? Unafahamu namna ya kutune sauti yako? Unafahamu? Lakini pia hata kama wewe unatamani kuwa na unatamani kufika sehemu fulani ya ndoto zako, je, una ujuzi gani ambao umemisi kwako? Kuna ujuzi gani ambao umemisi kwako ambao unaambatana na maono yako? Sasa unatakiwa kujenga uwezo unaotakiwa juu ya maono yako. Kwa kila ndoto mpya unaotakiwa kuitimiza kwenye maisha yako, kuna aina mpya ya uwezo au maarifa ambayo unayahitaji. Watu wengi sana huwa wanaongeza kiwango cha ndoto bila kuwa na mikakati ya kujiongezea uwezo au kutafuta maarifa. Maarifa unaweza ukayapateje? Unaweza ukayapata kwa njia ya semina, kusoma vitabu, lakini pia kuhudhuria sana mikutano mbalimbali na kujifunza vitu vipya kila siku. Lakini unaweza ukajifunza kupitia mitandaoni na njia nyingine nyingi. Haya, jambo la tano ni kutokuwa na mfumo wa kuwajibika. Unatakiwa ufahamu kwamba kuna mifumo ambayo inatakiwa iwepo ya kukuwajibisha katika kazi yako. Sio kwamba utaweza kujisimamia peke yako, na ndiyo maana hata wachezaji wakubwa Ronaldo pamoja na Messi wana kocha wao. Sio kwamba kocha anafahamika, anafahamu sana kucheza mpira kama wao, hapana. Wao ni maarufu lakini wana kocha. Kwa maana nyingine hauwezi kujiendesha peke yako. Hata kama unawajibikia maono yako, ni lazima uwe na mentor, ni lazima uwe na manager. Hao ndio watakao kuwajibisha. Lakini pia hata rafiki yako ambaye unafanya naye kazi moja, anaweza akatumika kukuwajibisha. Wakati mwingine mnaulizana, vipi, mbona sioni kama unapiga hatua? Hiyo ni mifumo ambayo itakuwajibisha. Kama wewe hauna mentor, hauna manager, hauna rafiki, usifikiri kwamba utaweza kujiwajibisha mwenyewe. Ni ukweli usiopingika kwamba kuna wakati hautaweza kujiendesha, kuna wakati utakuwa stressed, kuna wakati utakata tamaa, kuna wakati itafikia hatua ya kutokusonga mbele. Lakini unapokuwa na manager, unapokuwa na mentor, atakutengenezea mfumo wa kukuwajibisha na hatimaye kujikuta unafika kwenye hatima ya maisha yako. Haya, jambo la mwisho na la sita ni tabia ya kugairisha mambo. Unatakiwa ufahamu kwamba unapokuwa na maono, kuna wakati utakuwa ni wa kukukatisha tamaa. Kuna nyakati zipo ambazo zitakuwa si njema kwako, sio kwamba siku zinalingana. Kwa hiyo kuna nyakati utatamani kugairisha jambo la msingi la kulifanya juu ya maono yako, juu ya hatima maisha yako. Unachotakiwa kufanya, jaribu kujiuliza, wakati au mwaka huu unaanza kufanya kitu gani, au mwezi huu au wiki hii ni kitu gani unatamani kukifanya. Alafu jijengee tabia ya kuwajibika bila kukata tamaa, bila kugairisha mambo ya msingi. Health Life to You. Kama wewe ni mgeni, subscribe, lakini pia unaweza ukabonyeza share, like, unaweka comment yako hapo chini tuendelee kujifunza. Share kwa mwenzio ujumbe huu, usijifunze peke yako.